Hali gani mpenzi mtazamaji wa Displini TV, natumaini ni mzima kabisa. Ningependa kukujuza kwamba leo tumekuja kuwatembelea wamama walezi wa Displini. Displini, taasisi hii ni taasisi kubwa ambayo ina kila aina ya rika. Leo tumekuja kwa mama zetu, hawa ni mama zetu walezi kama unavyowaona hapa mbele. Wataweza kujitambulisha wenyewe ni kina nani na waliingia kwa manufaa gani au kwa msaada gani na kipi wamekifanya mpaka kufikia hivi sasa. Habari mamangu?
Salama, marahaba.
Shikamoo. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salome Antoni au kwa umaarufu kabisa najulikana kama Mama Daudi.
Habari mama?
Salama mzima mwanangu.
Mzima. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema. Kwa majina masi unaitwa nani?
Jina naitwa Amina Omari au maarufu Mama Yusra mpika maandazi aka.
Wapenzi watazamaji wa Displini TV wangependa kukufahamu kwamba unawezaje kuishi na vijana wako katika taasisi hii ambao ukicheki wewe ni umri mkubwa alafu wao ni vijana wadogo sana. Sijui wewe unawaambia nini wapenzi watazamaji kwamba unaweza kuishi nao vipi hawa?
Yaani mimi napenda wazazi wenzangu tushirikiane na watoto vizuri, na wanapoanzisha lao itabidi tushirikiane nao, na wanapokosea tunawaita tunawarekebisha kusudi watoto waishi kwenye amani.
Na hivi kwa vijana wako hawa ambao toka ujuane nao inasemekana kwamba mtaani wengine wanasema kwamba huwa wana matukio ya ajabu. Je, ni kweli anayosemwa?
Si kweli, kwa sababu tu wazazi huwa mzazi kama mzazi, kuna mwingine anamchukulia mtoto wa mwenzie hayuko sahihi, wa kwake yuko sahihi, lakini katika watoto wote wako sahihi kwa mimi ninavyoishi nao.
Ndio, ndio.
Vijana wanaishi nao vizuri kwa sababu kwanza katika mitaa niliyoishi sijai kuona vijana kama hawa, wako vizuri kwenye shida, kwenye raha tunashirikiana kwa pamoja. Kwa wako vizuri, sijaona kasoro zao kwa hiyo.
Hujaona kasoro kweli au unaficha ficha tu?
Hapana. Ukweli unaonekana hata watu wengine ambao wanatamani hichi kikundi.
Mimi nawaombea vijana wangu kwa sababu tangu nianze nao na mpaka hapa tulipofikia na mpaka tunataka tufike mbele zaidi yani. Nataka vijana wangu waendelee na moyo huo huo wa imani na wala wasibadilike, wala hakuna mtu yoyote aje wavuruge.
Yaani kwanza kama sisi wa mama wa mtaa huu ambao tuko pamoja na displini, malengo yetu kwa vijana wetu tunawaombea, yani waendelee kushikamana, waendelee kutekeleza ambao walioyapanga na Mwenyezi Mungu atawatangulia kwa yote.
Sisi tunaiombea siku ifike salama na tuwashike mikono watoto zetu kusudi watoke katika hilo swala lao walilolipanga.
Mamangu hapo na wewe sijui umejipangaje kuhusu event hiyo ya Displini Festival?
Kwa mimi nimejipanga vizuri na tunawaombea, tuko pamoja, tutashikana mikono mpaka shule yetu tupoisha.